Kirinyaga ambapo jamaa na wanakijiji walichukua chini ya dakika 10 kumzika mzee wa miaka 60. Kulingana na familia ya marehemu ikiongozwa na James Ngaire, mwenda zake Stanley Mugo alipendekeza kuzikwa bila sherehe yoyote wala maombi.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Tukio hili la kutamausha lilitokea katika kaunti ya Kirinyaga ambapo jamaa na marafiki waliungana kumzika mzee mmoja wa miaka 60 chini ya dakika 10. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya mazishi, walikuwa wameagizwa na mwenda zake kufuatia mpangilio huo.
Anasika mtu ambaye alikuwa anaitwa Mugo, alikuwa amesema hataki maombi, hataki mazishi yake, hataki chochote, ni kutoka moshari kupelekwa kwenye shimo na watu warudishe mchanga.
Ni ya Mwangathia na ni area ya Mbari ya Njue katika clan. Na sasa sisi ile ambayo tumetoka mochari tukatoka tukakuja na ngari kuingia huku, tumekuja direct tukileta mwili kwa kaburi. Kutoka kuleta mwili kwa kaburi, sasa saa hii sasa tunazika mwili wa
Na mimi ni mtu wa familia. Kwa ufupi, kwa kinyumba anaweza kuwa ni ndugu yangu, lakini alikuwa amewacha laana ya kwamba asiwe na kusiwe kunaongelewa maneno mingi kumhusu na ama kuhubiri. Kwa hivyo sisi hatukutafuta mhubiri wakati.
Hatuamini mambo yale ambayo ni ya mwenda zake. Sisi tunaamini ya kwamba yale ameamini ni yake, lakini kwa jamii na familia yake hatuwezi kubali, yani ifuate watoto wake na bibi zake na watu wao. Kwa hivyo sasa tukimalizia kufanya kama jinsi alifanya, tutakata hiyo konde na tuondoe hiyo kitu.
Mevin Getem.